Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Ningependa ufungue Biblia yako tusome na kuangalia mambo machache ya muhimu katika ibada yetu leo. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia Takatifu inasema maneno haya: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akarukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kukomboa wakati. Darasa langu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Mshike mkono jirani yako, mwambie maneno hayo. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Vizuri sana. Darasa langu hili unaweza kulichukua kwenye sentensi moja, na sentensi yenyewe itakuwa Mungu ametupa sisi baraka yake na Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuwabariki wengine. Mungu ametupa sisi baraka yake na Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuwabariki wengine. Kusudi la darasa langu leo, watu wajazwe na Roho Mtakatifu na kuelewa kwamba Mungu huwapa Roho wake na karama ili waweze kuwa baraka kwa wengine. Watu wajazwe na Roho Mtakatifu na kuelewa kwamba Mungu huwapa Roho wake na karama ili waweze kuwa baraka kwa wengine. Utangulizi wangu wa darasa, andiko letu la Matendo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10 linasimulia hadithi ya kuponywa kwa kiwete penye mlango mzuri. Umeona maneno ya Mtume Petro, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Hiyo ni Matendo sura ya 3 mstari ule wa 8. Swali la kujiuliza, Petro alikuwa na nini cha kutoa? Petro alikuwa na nini cha kutoa? Swali la pili, sisi leo tunawezaje kukipata hicho na kufanya kama Petro alivyofanya? Maswali mawili. Mtume Petro alikuwa na kitu gani cha kutoa? Sisi leo tunawezaje kukipata hicho na kufanya kama alivyofanya? Maswali muhimu, muhimu sana. Kwa hiyo nataka kujibu swali, Petro alikuwa na nini? Petro alikuwa na nini? Moja. Nataka kuongea vitu vitatu tu alafu taacha. Katika swali letu, Petro alikuwa na nini? Tuulize swali hilo kanisa zima. Petro alikuwa na nini? Ndiyo, ni swali muhimu sana. Jibu lake, Petro alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Petro alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Aliposema nilicho nacho, alikuwa anazungumzia kile alichokipokea siku ya Pentekoste. Tarudia maneno hayo. Aliposema nilicho nacho, alikuwa anazungumzia kile alichopokea siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste, Petro Alipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo sura ya pili mstari wa 4. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo sura ya pili mstari wa 4. Alichokipata Petro siku ya Pentekoste kilisababisha kuachiliwa kwa hali ya juu sana kwa nguvu za kiroho na kusababisha mavuno mengi ya roho nyingi. Tarudia. Alichopata siku ya Pentekoste kilisababisha kuachiliwa kwa hali ya juu sana kwa nguvu za Roho Mtakatifu ama nguvu za kiroho na kusababisha mavuno ya roho nyingi. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41, utaona watu waliokolewa kiasi gani siku hiyo. 3,000. Roho nyingi ziliokolewa. Kwa hiyo tumeona Petro alikuwa na nini? Jibu lake ni nini? Petro alikuwa na nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Jibu la pili, Petro alikuwa na nini? Petro alikuwa na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Petro alikuwa na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ukisikiliza maneno ya Petro, alisema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama utembee, simama uende. Kwa hiyo Petro alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini Petro alikuwa na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaweza kutumia jina la Yesu Kristo kama tu tumejinyenyekeza na kutii mapenzi yake. Tunaweza kutumia jina la Yesu Kristo kama tu tumejinyenyekeza na kutii mapenzi yake. Na wakati wote tuko kwenye shughuli za kutimiza ufalme wake.
Hilo ni jambo la pili. Tukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tunakuwa na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na mwaka huu Petro alivyokuwa ndivyo nilivyo mimi leo. Petro alivyokuwa ndivyo nilivyo na mimi leo. Ninazo nguvu za Roho Mtakatifu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu leo. Yale yote yaliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu yatawezekana. Nasema yatawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ile mipango iliyochelewa mwaka huu itakamilishwa kwa jina la Yesu. Mahali popote uliposhindwa kwa muda mrefu, ninatangaza simama na uende. Nasema simama na uende kwa jina la Bwana. Hiyo biashara simama na uende kwa jina la Yesu. Hayo masomo simama na uende kwa jina la Yesu. Huo mpango simama na uende kwa jina la Yesu. Ninatangaza mikwamo yote kwa mamlaka ya jina la Yesu ambayo mmekuwa mnahangaika nayo, imekwamuliwa leo. Nasema imekwamuliwa leo. Nasema imekwamuliwa leo. Nasema imekwamuliwa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mpango utaupanga utaishia njiani mwaka huu. Hakuna kitu kama hicho. Ninasema hakuna kitu kama hicho. Hakuna vita itakayoinuka kukuweka wewe chini. Hakuna vita kama hiyo mwaka huu kwa jina la Yesu. Ninakutangazia ushindi, ninakutangazia mpenyo, ninakutangazia badiliko, ninakutangazia wepesi, ninakutangazia kibali. Naongea na mtu mmoja, asiongei na kanisa zima. Nakutangazia mpenyo, nakutangazia kibali, nakutangazia ushindi. Utainuka na kusonga mbele, hawatakushika tena. Hizo hali hazitakushika tena, haya mazingira hayatakushika tena. Unainuka na kuendelea mbele. Historia yako inabadilishwa. Ulikuwa utembei, unatembea na kukimbia kwa jina la Yesu. Tembea na kukimbia katika maendeleo katika jina la Yesu. Tembea na kukimbia katika maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, piga kelele, sema mwaka wangu. Mwaka wa Roho Mtakatifu ni mwaka wangu. Petro alikuwa na nini? Alikuwa na mamlaka ya jina la nani? La Yesu Kristo. Jambo la tatu na la mwisho leo. Petro alikuwa na nini? Petro alikuwa anamwamini Mungu. Pale kwenye mlango mzuri, Petro alitenda kwa imani na kwa ujasiri. Na wataka mwaka huu, lolote unalotaka kulifanya, liwe kubwa ama liwe dogo, ulifanye kwa imani na kwa ujasiri. Nasema ulifanye kwa imani na kwa ujasiri. Hata kama watu wengine hawalifanyi, wewe unataka kulifanya, lifanye kwa imani na kwa ujasiri. Na mimi nakuhakikishia, niko hapa, litafanikiwa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni la siku nyingi, haijalishi limeshindikana kwa muda gani, ila kama utafanya, unafanya kwa imani na kwa ujasiri. Hiyo biashara itaenda, huo mpango utafaulu, hayo malengo yatatimia. Unafanya kwa imani na kwa ujasiri. Jamani, amina. Piga kelele, mwambie jirani yako, fanya kwa imani na kwa ujasiri. Mwambie acha oga.
Utaona katika Matendo 3 mstari ule wa 8, Petro asingetenda kwa imani na kunena kwa imani, kazi ile isingefanyika. Kwa sababu huyu mgonjwa tatizo lake tangu tumboni mwa mamaye. Kuna watu wanayo matatizo wametoka nayo tumboni mwa mama zao. Hayo matatizo sio ya kawaida. Matatizo yanayoanza kwenye matumbo ya mama zao, hawa watu huwa wana matatizo yasiyo ya kawaida yanayowachelewesha, yanayowafanya wafanye kitu kile kile muda wote na wawe pale pale. Matatizo yanayotoka tumboni mwa mama zao hawa watu huwa yanawafanya wafanye kitu kile kile na wawe pale pale. Mmesoma katika maandiko, walikuwa wanambeba yule mtu kila siku wanamweka pale, na jioni wanamchukua wanamrudisha walikomtoa. Kwa hiyo kuna matatizo yanayomfanya mtu adumae, lakini chanzo cha matatizo haya ni tumboni mwa mamaye. Nimesimama hapa leo kwa jina la Yesu Kristo kama Petro, nina nguvu za Roho Mtakatifu, nina mamlaka ya jina la Yesu Kristo na ninamwamini Mungu. Kama kuna tatizo la namna hiyo, kuanzia leo limekatwa. Nasema limekatwa. Nasema nalikata. Nasema nalikata, usimame uende. Nasema limeondolewa, simama uchanue. Nasema limeondolewa, simama ukusanye. Piga kelele, sema fire. Sema tena fire. Huyu mtu alikuwa anatakiwa kuhudhuria ibada, akihudhuria pamoja na mitume, lakini tatizo kutoka kwa mamaye lilimzuia asihudhurie ibada. Na kwa taarifa yako, kwenye hilo hekalu Yesu Kristo ameenda pale zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo huyu bwana hakupata hata nafasi ya kuhudhuria ibada iliyoongozwa na Yesu kwenye hilo hekalu kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo kutoka kwa mamaye. Mwaka huu unatakaswa. Nasema unatakaswa. Nasema unatakaswa. Nasema unatakaswa. Ila tatizo lililokushika, nasema unatakaswa. Linatoka kwenye familia, unatakaswa. Linatoka kwenye mtaa, unatakaswa. Linatoka kwenye ukoo, unatakaswa. Linatoka tumboni mwa mama yako, unatakaswa. Ninakutakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninakutakasa na kukuweka huru kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nisikie fire. Nisikie fire. Nisikie fire. Yasiyowezekana yaliwezekana. Mwaka huu yasiyowezekana yanawezekana. Mwaka huu yasiyowezekana yanawezekana. Unaweza kufanya mambo makubwa kuliko kipato chako. Unaweza kufanya mambo makubwa kuliko nguvu zako. Naongea na mtu, mwaka huu inawezekana. Mwaka huu inawezekana. Ule mpango wa kiwanja unawezekana. Ile ramani ya nyumba inawezekana. Ule mpango wa biashara unawezekana. Ule mpango wa mtaji unawezekana. Naongea na mtu mmoja, anasema unawezekana. Nasema unawezekana. Nasema unawezekana. Nasema unawezekana. Nasema unawezekana. Dada unawezekana. Baba inawezekana. Kaka inawezekana. Kijana inawezekana. Msichana inawezekana. Mwaka huu inawezekana. Nakuuliza, unamwamini Mungu? Kweli? Wewe ni mwamini Mungu? Eh? Nina mashaka na wewe. Nataka niulize tena nijiridhishe. Hivi kweli wewe ni mwamini Mungu?
Kwa matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu, tukijinyenyekeza kwa mapenzi ya Mungu na kutenda kwa imani, miujiza ya ajabu itafanyika kwenye maisha yetu. Tarudia sentensi hiyo. Kwa matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu, tukijinyenyekeza kwa mapenzi ya Mungu na kutenda kwa imani, muujiza wa ajabu utafanyika kwenye maisha yetu. Na kama tukifanya kama alivyofanya Mtume Petro, tunaweza kutazamia matokeo hayo hayo ya miujiza mikubwa, ya matokeo makubwa, ya mabadiliko makubwa kama Petro alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini kuhusu hayo? Moja, lazima tuhakikishe kwamba tunapokea kitu kutoka kwa Mungu. Leo hii lazima tuhakikishe kwamba tunapokea kitu kutoka kwa Mungu. Yohana 3:7, Waefeso 5:18. Mbili, ni lazima tuwe watii kwa agizo kuu la Kristo. Tunapotii, Roho Mtakatifu anatutia mafuta na kutuwezesha. Yohana 20:21 hadi 22. Tatu na mwisho, ni lazima tugawe tulichokipata. Ni lazima tugawe tulichokipokea. Ili lazima tuwe tayari kutumwa na Roho Mtakatifu. Ama lazima tuwe tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu katika madhihirisho ya karama za kiroho. Lazima tuwe tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu katika madhihirisho ya karama za kiroho. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 31 na Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Lazima tuwe tayari kutumiwa na Roho katika madhihirisho ya karama za kiroho. Lazima tuwe tayari kutenda kwa imani na ujasiri katika jina la Yesu. Tunataka mwaka huu Mabadiliko ya kweli ya kimungu kwenye maisha yetu. Hicho ndicho tunachotaka. Ikiwa tunaye Mungu kwenye maisha yetu, tunataka ijulikane hivyo hata kwa watu wanaotuzunguka kwamba tunaye Mungu kwenye maisha yetu. Watu wakituona waseme ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunaweza kutoa majawabu ya kimungu kwenye maisha yao. Amen. Na kutaka wewe mwaka huu ureflect Ukristo wako. Mkristo amebarikiwa, ureflect baraka za Kikristo. Amen. Mkristo yuko huru, ureflect freedom. Yaani watu waone wewe ni mtu huru. Mkristo ana amani, watu wajue yule bwana ana amani, yule bwana ana utulivu. Huwezi kuwa Mkristo na una struggle. Tofauti yako wewe na wasio wa Kristo itakuwa nini? Wasio wa Kristo wana struggle, wanapambana. Na wewe tena Mkristo, na wewe tena unapambana. Na zingine wewe una mapambano mengi kuliko wale ambao sio wa Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna jambo jipya litokee. Na jambo jipya lenyewe upokee uweza wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Lazima iwepo tofauti katika kila eneo la maisha yako. Ni kazini, ni kwenye eneo la biashara, ni kwenye mahusiano, ni kwenye mipango, ni kwenye maendeleo. Lazima ijulikane Mkristo na asiye Mkristo. Tuko pamoja? We hali yako ikoje? Saa ingine hata wasio wa Kristo wana nafuu kuliko wewe. Eh? Nafikiri jambo hilo ni sawa.